Yes, time ambapo ugomvi unazidi kuchukua nafasi kubwa, lakini vile vile mziki wao unazidi kupiga hatua kubwa duniani. Sasa nikwambie pale nchi ya Afrobeat, nikipazungumzia nchini Nigeria, panazidi kuwaka moto. Nguli wa muziki wa Afrobeat na superstar, nikimzungumzia Obio, Davido ameonyesha kutoridhishwa na kile ambacho anazidi kukifanya. By the way, DJ wa Wizkid, Wizkid DJ Tunez. Ni muda mchache ambapo DJ Tunez ameingia ugomvi na Burnaboy kwa muda mfupi, na sasa baada ya hapo umoja wa ma DJ pale nchini Nigeria uliweza kumpiga stop kutopiga miziki yake mpaka pale ambapo ataweza ku apologize, kuomba msamaha mbele ya umma, and then wataanza kupiga ngoma zake. Sasa this time around ameweza kuingia ugomvi tena na Davido Obio. Sasa mwimbaji kutoka nchini Nigeria aliendelea kuandamwa akidai kuwa DJ Tunez anadai Davido mkwanja alionao, sasa bwana, mali ambazo anazimiliki zipo under father, kwa maana ya familia yake, na Davido ajibu kutegemea utajiri wa baba yake kupitia pale IG. Ameweza kumjibu namna gani ambavyo anaamini kila ambacho alichonacho by the way ni cha kwake na cha baba yake kama familia, kinabaki kuwa cha familia. Sasa mwimbaji kutoka nchini Nigeria Davido ameendelea kumshambulia jamaa aliyedai kwamba yeye sio chochote bila utajiri wa baba yake, nikimzungumzia DJ Tunez ambapo alikuwa anamwandama. Yes, nikimnukuu pale IG akimaanisha kwamba baba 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 yako ndio kitu pekee unachojua, mbona baba yako akupambana? Ameandika David, and then akaendelea kwamba nitakupiga hadi utaona watu 10 ndio wamekupiga kwa mshikaji wako Tunez. Huyo ni Davido. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mke wako, lakini umetweet mara nyingi zaidi kuliko ulivyomposti. Usijali, mke wangu milionea anaruhusu niishi hivi. Davido. Sasa ugomvi unazidi kuchukua nafasi. By the way, ugomvi unazidi kuwa mkubwa kutokana na kile ambacho kinazidi kuchukua nafasi, na huu ni ugomvi wa kistaa. By the way, baadhi ya mashabiki na wataalamu wa muziki wanatumia kwamba huenda ni strategic way kuzidi kupata umaarufu na kupromoti muziki wao. Tunajua kwamba nguli hawa wameishi kwa upendo wa hali ya juu huku wakifanya poa sana katika viwanja vikubwa vya muziki duniani. Pale arena wote wamezidi kufanya poa sana, huku katika huo mkeka wa kujaza arena na kuweka historia kubwa, namba moja alikuwa ni Wizkid, Wizkid ambapo aliwahi kuuza tiketi za uwanja huo watu 20,000 ndani ya dakika 12 na kuwa Mwafrika wa kwanza kujaza huo uwanja mara moja na kuuza sold out kwa ndani ya muda mchache, huku Burnaboy naye akiweza kujaza uwanja huo kwa wiki mbili. Na vile vile katika orodha hiyo ya watu ambao waliwahi kufanya poa sana yupo Davido ambaye ndo msanii wa kwanza kutoka barani Afrika kutumbuiza pale by the way. So 2018 David Obio ndo alikuwa msanii wa kwanza kutoka barani Afrika kutumbuiza pale O2 Arena, ndoto ya kila msanii kujaza ule uwanja. So this time around wameingia ugomvi na baadhi wameachia track ambazo zinazidi kufanya poa by the way. Sasa nidoneshe upande wa comment section kwa mtazamo wako kitu ambacho kinaendelea. Je, ni kuvunja urafiki wao au ni kupromote ngoma ambazo zinaendelea, kwamba beef ndo linajaribu kutengenezwa au wanasukuma kitu fulani hivi ambacho kipo sokoni, kimepikwa, kimeandaliwa, labda umeamua tumie your way. Niko hapa Ruge the Great kusoma comment section upande huu hapa wa The Rain Media, na utazidi kuwa kwanza kupata kile ambacho unastahili baada ya kufollow na kufollow back pia, and then ukibonyeza alama ya kengele kusubscribe hapa mjini YouTube utazidi kuwa kwanza kupata kile ambacho unastahili. Bida.